Mtazamaji wa Dodoma TV, tumetembelea maeneo ya Ipagala C Center, lakini lengo letu kubwa la kuweza kutembelea maeneo haya ni kuweza kufahamu kile ambacho tumekisikia kwa baadhi ya watu kuhusiana na swala zima la ukatili wa kijinsia ambao umefanyika katika eneo hili. Lakini zaidi tunataka tuweze kupata pengine maoni ya wale ambao pengine wanalifahamu hili jambo, lakini pia mtazamo wao ni upi katika swala hili moja kwa moja. Tunazungumza na balozi mstaafu, pengine atueleze kwa uzoefu wake katika nafasi yake ambayo pengine amekaa kwa huu muda, yeye anazungumziaje kwa kile ambacho pengine kimefanyika. Mtazamaji, niseme tu karibu sana. Balozi, habari za majukumu kwanza?
Salama bwana.
Ndio, pengine kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Stefano Mkweji,
Ni mkazi wa hapa?
mkazi wa hapa Ipagala.
Ndio, pengine kwenye swala hili ambalo tumelisikia na sisi tukapata taarifa, pengine una taarifa nalo
Kama vipi
kuhusiana na ukatili ambao amefanyiwa huyu kijana ambaye kimsingi amefanyiwa ukatili wa kijinsia. Kwako wewe pengine kama kiongozi, na ulikuwa kiongozi katika nafasi ya ubalozi, wewe unalizungumziaje hili swala?
hilo swala tunalisikia kwa kweli, linaongelewa hivyo,
Ndio.
ilianza kama la kimya kimya kidogo kidogo, sasa hivi limevuma mitaa mzima, linajulikana kama ukatili ulitendeka, na hiyo jamaa sasa hivi hayupo. Basi watu wanathibitisha kuwa ni kweli atakuwa alifanya hivi.
Kwa hiyo huyu mtu aliyofanya ukatili amekimbia.
Hayupo hapa mtaani,
Amekwenda wapi?
hatuelewi alipokwenda.
Ndio, na unamfahamu pengine
Mimi jirani yangu
jirani yako? Na uliposikia pengine ulijisikiaje?
sivisikii vizuri, nilisikia vibaya sana,
Ndio.
sikupendezewa na hilo swala. Kwanza wakati linatokea nilikuwa siamini, kwa naona kama wanamsingizia, lakini nilivyojifikiria mtoto wa nyumbani kwake hawezi kumsingizia, itakuwa ya ukweli.
Ulijuaje kama ya ukweli?
Yalivyovuma maneno hapa na mtu mwenyewe haonekani, na marafiki zake wanaompigia simu wanasema wanapiga simu haipatikani. Kwa nini akimbie? Tunathibitisha itakuwa kweli. Kama sio kweli angekuwa ametokeza amerudi. Sasa jamani, nimesikia neno hili, mbona mnanisingizia kwa nini? Lakini hajaonekana mpaka leo. Ndio uthibitisho wangu, nitakuwa nathibitisha hivyo hivyo.
Na umeenda pengine kutoa taarifa kituoni?
Nasikia huko walivyomgundua huyo mtoto shuleni kule, ninavyosikia walienda polisi, polisi wamempeleka ustawi wa jamii, na mpaka sasa hivi huyo mtoto naona yuko kwenye ustawi wa jamii, hajarudi nyumbani.
Na hali yake pengine mmesikia anaendelea
Kwa kweli hatujajua, maana wanaomfuatilia kule ndugu zake, nasikia wanaonyesha tu kwamba mtoto wenu ni yule pale ni mzima, lakini hamruhusiwi kusogea naye muongee naye.
kwa nini?
Hatuelewi mambo ya serikali.
Na kwa umri wake pengine ulikuwa unafikiria anaweza kufanya jambo kama hilo?
Alikuwa bado, angekuwa mkubwa asingesema. Ndio maana yaona mzigo umemlemea akaenda kusema shuleni kwa walimu.
Mwalimu amechukua hatua gani au amenyamaza?
Ndio hao waliompeleka polisi. Ni walimu.
Pengine wewe ukiwa ni jirani yako ambaye uko naye karibu pale, ulikuwa unafikiria kwamba kwa umri wake huyo ambaye amekimbia anaweza kufanya jambo kama hilo?
Ni mtu mzima sana na akili zake, yani tunashangaa.
Za chini chini, pengine shida ni nini
Hatuelewi tamaa au madawa, hatuelewi. Watu sasa hivi watu wanapitia njia nyingi. Inawezekana watu wanadanganyika na waganga. Unaweza kwenda kwa waganga anasema kabake kitoto kidogo. Huo nao kishawishi hicho kipo kwa ajili ya kutafuta mali
kwa mtazamo wako? Lakini
tunavyofikiria, lakini au tamaa yake mwenyewe hatujui.
Pengine huyo unamfahamu kwa mtu wa aina gani? Kwa siku za nyuma pengine ulikuwa unamfahamu ni mtu wa aina gani na ulikuwa unafikiria pengine anaweza kufanya jambo kubwa kama hilo?
Sasa sikuzani, mimi nimekaa naye miaka mingi hapa. Yeye ni mgeni alihamiaga, lakini ana miaka mingi hapa, kwenye 10 na tuko naye hapa.